Sikutaka kabisa hata kuwaza na kutafakari kile alichonieleza Biti Nyembe, sababu niliona kuwa nitawaza mambo yasiyotakiwa kuwazwa. Lakini moyoni nikawa najiambia, mama yangu naye. Biti Nyembe akawa anacheka tu bila kunyamaza, akacheka sana. Nikamuuliza, mbona unacheka? Biti Nyembe akaniambia, nacheka sababu muda wote huo nilikuwa napoteza nguvu kubishana na wewe, kukubembeleza ukojolee hiyo bakuli. Kumbe wewe ni zao la mikono yangu. Nina uwezo wa kukuamrisha ukafanya chochote kile, utake usitake, kwa sababu wewe unatokana na hii mikono, hii mikono yangu hii. Biti Nyembe akawa anacheka tu huku ananiangalia mimi, na mimi nikawa namuangalia bila kufanya chochote. Biti Nyembe akacheka, mwisho akanyamaza. Aliponyamaza akaniambia, kojolea bakuli hiyo. Nikamwambia hapana. Biti Nyembe akachukua bakuli nyingine ya plastiki akaanza kuhesabu ile mitungi yenye mikojo. Akawa anahesabu kwa kutumia kidole chake cha shahada. Anahesabu, mwisho akamaliza. Alipomaliza akarudia tena kuhesabu. Akahesabu mpaka akausogelea mtungi mmoja, akaufunua, akachota tena mkojo kwa kutumia bakuli ya plastiki, kisha akanimwagia ule mkojo usawa wa zipu yangu ya suruali. Nikaruka. Biti Nyembe akaniambia, haya sasa utaamua wewe, unakojolea hiyo bakuli au unaondoka zako. Sina muda wa kuendelea kupoteza na mtu ambaye ni zao la hii mikono yangu. Biti Nyembe akapiga hatua kutaka kutoka mule ndani ya kile chumba. Nikajiuliza anaenda wapi na nini maana ya hiki alichonifanyia. Nikamuuliza, mbona unaondoka? Biti Nyembe akaniambia, nimeshamalizana na wewe, utaamua nini ufanye. Biti Nyembe akapiga hatua na kutoka nje ya kile chumba. Mimi nikabaki nimesimama najiuliza, sasa nafanya nini? Wakati najiuliza, ghafla nikaanza kusikia hali kama ya kizunguzungu. Nikawa nahisi kuanguka. Naona kama kile chumba kinazunguka. Nikajiambia, kanifanya nini huyu bibi? Ile hali ikawa inazidi kuongezeka. Nikajiambia, acha tu nikojolee hili bakuli, kwa kuwa hayupo, nimebaki peke yangu, acha tu nikojolee. Nikawa kila nikitazama ile bakuli, hali ya kizunguzungu inazidi kuongezeka. Ikabidi niegemee ukuta. Nikawa nahangaika kufungua zipu ya suruali yangu ili nitoe uume wangu nikojolee ile bakuli, lakini sikuweza. Hali ya kizunguzungu ikawa kali sana, nikawa siwezi hata kuangalia. Nikalazimika kufumba macho. Nilipofumba macho sikuelewa kilichoendelea. Nikaja kushtuka, nikajikuta niko uchi wa mnyama mule mule ndani ya kile kichumba cha Biti Nyembe. Niko peke yangu, lakini mbele yangu hakuna ile bakuli wala sioni nguo zangu. Nikashtuka sana kujikuta kwenye hali ile. Nikajiuliza imekuwaje tena? Wakati naendelea kuangalia kwa kushangaa na kujiuliza, akaingia mmoja kati ya wale wa mama walionifuata kule Kisiju stendi. Alipoingia haraka nikajifunika kwa kutumia viganja vyangu vya mikono kujizuia sehemu zangu za siri. Alipoingia akasema, umeshazinduka eh? Okay, ngoja nimwambie Biti Nyembe. Akapiga hatua akatoka nje ya kile chumba. Nikajiambia imekuwaje kwani? Ghafla akaingia Biti Nyembe akiwa ameshika nguo zangu mkononi. Alipoingia akaniambia, nilikuambia siwezi kusumbuliwa na mtu ambaye Ni zao la mikono yangu. Asante kwa kuokoa mikono yangu isioze. Lakini pia asante kwa kufanya niweze kuendelea kutoa huduma kwa wanawake wengi zaidi. Nikamuuliza Biti Nyembe, umenifanya nini? Biti Nyembe akatabasamu, kisha akanirushia nguo zangu, akaniambia, vaa, umeokoa pia mkeo na wanawake wenzie wote waliokuja kupewa huduma siku moja wasioze sehemu zao za siri. Sasa kila mtu yupo salama. Nikamuuliza, umenifanya nini kwani? Kwa nini nimejikuta sina nguo? Biti Nyembe akaniambia, nimefanya tambiko ili kuokoa mikono yangu pamoja na sehemu za siri za wanawake zenu zisioze. Sasa sina shida tena na wewe, hapa tumemalizana, lakini kuna vitu inabidi nikueleze uvijue, sababu umeshakuwa mtu mwingine kabisa tofauti na ulivyokuja. Nikamuuliza kivipi? Biti Nyembe akaniambia, kwa sasa wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia ni nadra sana hiki kilichotokea kutokea kwenye hii huduma ninayoitoa, na kikitokea basi mwanaume anayetumika kurudisha uhai wa mikono yangu, mikono ya Biti Nyembe, anakuwa sio mwanaume wa kawaida tena, anakuwa mwanaume wa kipekee kuanzia kwenye ladha mpaka kwenye uwezo wake wa kuwajua wanawake. Nikamuuliza kivipi? Mbona sikuelewi? Biti Nyembe akaniambia, kuanzia sasa unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu mwanamke yoyote yule utakayetembea naye hatoweza kukuacha mpaka anakufa. Kwa hiyo usiruhusu mwanamke kuonja ladha yako, hatokuacha. Na kushauri ni vizuri ukatulia na mkeo, lakini mkeo hatoweza kukusaliti hata siku moja mpaka anakufa au unakufa wewe. Lakini utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwajua wanawake. Kwanza, mwanamke yoyote yule aliyepita kwenye mikono ya Biti Nyembe, ukikutana naye utamjua, mwili wako utakusisimka. Lakini kubwa zaidi, utakuwa na uwezo wa kumjua mwanamke yoyote yule aliyetoka kufanya tendo la ndoa, yoyote yule, utakuwa na uwezo huo. Na hii inatokea kiasili tu, ni nguvu ambazo hawa walionipa mimi mamlaka ya kuwarudishia wanawake usichana ndio waliokutunuku nguvu hizi baada ya kuokoa mikono yangu isioze. Nikamwambia, kwa haya ulionieleza hakuna lenye faida kwangu hata moja. Naomba nipishe nivae, nataka kuondoka. Biti Nyembe akatabasamu, alafu akaniambia, faida huwezi kuiona sasa hivi, ila utanikumbuka. Biti Nyembe aliposema vile, akapiga hatua akatoka mule ndani ya kile kichumba. Mimi nikavaa nguo zangu. Nilipomaliza nikajiuliza, sasa hapa natokaje? Na kwanza mama mkwe wangu atakuwa ameshaondoka au bado yupo? Na vipi nikitoka ataniona au itakuwa kama mwanzo nilipokuwa nakuja? Ghafla akaingia mmoja kati ya wale wa mama walionifuata kule Kisiju. Alipoingia akaniambia, twende, twende nikusindikize. Nikamuuliza, nafumba macho kama mwanzo? Akaniambia, sasa umeshakuwa mshulwe, hii ni himaya yako pia, hulazimishwi tena kufumba macho. Nikamwambia, mama mkwe wangu bado yupo au ameshaondoka? Yule mama akaniambia, hapana, ameshaondoka muda mrefu sana, wewe twende. Basi nikatoka na yule mama. Kutoka pale nje ya kile kichumba hapakuwa na watu, palikuwa na wanawake wawili tu ambao nao walikuwa wamefunga vitambaa kama jinsi wanavyovaa wale wa mama. Nikamuuliza yule mama, mbona hakuna watu? Watu wote wale niliokuwa nawaona wakati nakuja, kabla hatujasogelea karibu, mkaniambia nifumbe macho, wameenda wapi? Yule mama akaniambia watu walishapewa huduma wakaondoka. Nikamuuliza, kwani nililala muda mrefu sana? Yule mama akaniambia, ulikuja jana, umelala usiku mmoja. Nikashtuka, nikasema mke wangu atakuwa amenitafuta sana. Mungu wangu, sijui nitamueleza nilikuwa wapi. Yule mama akaniambia, wewe ni mshulwe, usijali. Nikamuuliza, mshulwe ndiyo nini? Akaniambia, kwani Biti Nyembe hajakueleza? Nikamwambia hajanieleza. Akaniambia mshulwe ni mwanaume aliyeokoa mikono mitakatifu ya Biti Nyembe isioze. Na mwanaume huyo baada ya kufanya hivyo hawi tena mwanaume wa kawaida. Kwanza, hakuna mwanamke yoyote anayeweza kuinua mdomo wake kukufokea, kukuuliza wala kukuletea jeuri, mwanamke yoyote yule. Lakini pili, utakuwa una uwezo wa kuwajua wanawake wote waliopata huduma hii kutoka hapa kwa Biti Nyembe. Ukikutana nao tu mwili utakusisimka. Lakini mshulwe anakuwa ni mwanaume mwenye ladha ya ajabu kwenye tendo la ndoa, ladha ambayo mwanamke hawezi kuipata kwa mwanaume yoyote yule. Sifa nyingine ya mshulwe, anakuwa na uwezo wa kumtambua mwanamke yoyote yule aliyetoka kufanya tendo la ndoa. Sasa wewe ni mshulwe, utatakiwa kuwa makini sana. Usishiriki tendo la ndoa na wanawake wa ovyo ovyo, utawatia uchizi, hawatosikia chochote kuhusu wewe na hawatotaka kukuacha mpaka wanakufa. Lakini kubwa zaidi kuhusu mshulwe, na ndilo unatakiwa kuwa nalo makini, ni kwamba mwanamke yoyote yule utakayemwangalia machoni naye akakuangalia machoni, ni lazima atakupenda kimapenzi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.